Ungeniweka wazi. Maana huko nilikotoka amenipa mafumbo. Na huku ukianza kunipa mafumbo nakuwa sielewi. Niambie mamangu, kuna nini kinachoendelea?
Kiumbani mwanangu, mimi ni mama yako. Mimi ni msiri wako. Kuna kitu gani ambacho kinakusumbua? Kwa nini usiniambie mimi mama yako?
Mama, mimi siwezi kuficha kitu chochote. Kama kuna tatizo mimi nakwambia. Sina mtu mwingine wa kumwambia zaidi yako. Na nitamwambia nani zaidi yako wewe, wakati wewe ndio unayebeba matatizo yangu mimi?
Basi kama kuna chochote ambacho unakificha mwanangu, mimi leo acha nikifichue. Bibi Kawe alikuja hapa na akasema umemjaza ujauzito mjukuu wake. Niambie mwanangu, kuna ukweli wowote hapo? Haya, kati ya mjukuu wake Bi Kawe uliomjaza ujauzito na huyu mama lako Lotina, ni nani ambao ni chaguo lako?
Lakini mama, kama unavyojua mimi nampenda Kesta. Na huyu Lotina ni kwa ajili ya pesa zake tu.
Pesa mwanangu. Mwanangu, unatakiwa ujiangalie. Unatakiwa ujichunge. Huu maskini ambao tunaupitia na haya maradhi ambayo mama yako yananisumbua. Mwanangu, huu maskini wetu sio kigezo. Tambua mamako nina maradhi kibao hapa nilipo. Alafu bado unaona haitoshi. Kiumbani unaenda kujipachika tena kwenye majukumu mengine. Aliyakuwa mamako na kutegemea. Maradhi yanayonisumbua wewe ndio unatakiwa unitibie mimi. Unaniweka katika hatua gani mwanangu? Eh? Unataka nini mwanangu? Au ndo majukumu ya kuelemea ushindwe kunihudumia mama yako? Kwa hiyo unataka nife kabla wakati wangu, si ndio? Alafu nishakwambia mwanangu, mimi ndio baba yako, mimi ndio mama yako. Usinifiche kwa lako lolote. Unakuja kunificha kitu kizito kama hichi baba? Eh? Mimi nilikuwa najua nalo ni mama lako tu. Kumbe maskini Mungu una kabinti ka watu kumekajaza mimba.
Mama, naomba usiseme hivyo. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Mtoto ni huwa ni baraka. Yaweza kuwa mtoto anapokuja anakuja kufungua riziki zingine, ikawa ndo riziki yetu.
Kiumbani mwanangu, kila mtaka na saba basi upata mwingi msiba.
Kingu. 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 Mwanangu, nakuona unafanya mazoezi. Lakini kwa jinsi ninavyojua mimi, mtu anayefanya mazoezi ana uhakika wa kula. Sasa wewe mwanangu, unafanya mazoezi, una hakika wa kula? Au unataka kujiletea vidonda vya tumbo?
Hapana mama. Ila kinachoniuma mimi, kwa nini yule jamaa apige familia nzima? Sasa nataka nipige tizi ili niende nikalipe kisasi. Ni kwa nini jamaa apige familia nzima? Yaani ndio kinachoniuma mimi.
Mwanangu, Hicho unachokifanya ni kama sinema za Kihindi. Mama anapigwa siku moja, mtoto anafanya mazoezi siku moja, alafu anakwenda kulipiza kisasi. Wewe unaona wapi ng'ombe ananenepa siku ya mnada? Nisiye nikwambie mwanangu. Mwanaume mwenye akili zake timamu huwa anaelekeza nguvu zake kwenye kutafuta maisha na sio kuelekeza nguvu zake kwa ajili ya kwenda kuanzisha ugomvi. Unaweza ukaenda huko, mwisho wa siku ukaumizwa wewe. Hebu niangalie mimi mama yako. Ninaumwa. Kaka yako naye anaumwa. Kisa ni mtu huyo huyo mmoja kwa ajili ya kipigo. Na wewe leo utoke uende kule ukaanzishe ugomvi. Vipi akikuumiza? Wewe unafikiri nani atakaye kusaidia hapa nyumbani? Maana tunakuwa wagonjwa watatu, hakuna kumsaidia mwenzake. Au unataka kuongeza shida hapa nyumbani?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini fikiria ugomvi umetokana na nini? Yaani unapigwa. Hii yote ni kwa sababu ya madeni tu. Kaka Mpinga aliokota pesa nyingi zimejaa kwenye begi, ukamwambia zirudishe. Lakini asingezirudisha wala usingemwambia zirudishe, leo usingepigwa kwa sababu ya hii 15,000 mama.
Mwanangu, hivi ngoja nikuulize. Hivi unafikiri zile pesa zingekuwepo mpaka leo hapa nyumbani, huoni kama zingetuletea matatizo? Sasa si bora tu tulivyoenda kuzirudisha? Sikiza nikwambie kitu Kingu. Kitu kama sio cha kwako usiking'ang'anie. Unaweza ukaking'ang'ania, mwisho wa siku kikakuletea madhara. Tena sio madhara tu, madhara makubwa sana kwako mpaka familia nzima. Huo ni ushauri tu nakupa mwanangu. Usipende kung'ang'ania vitu vya watu. Tafuta vya kwako.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Ngoja nikaokote makopo ili mje muweze kula.
Na likizo, shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana.
Ila yule jamaa yule.
Nataka kujua nasimama upande gani,
Yeah!
mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani. Mama Mpinga kwa sasa yupo matatani, akiandamwa amezidiwa na madeni. Tunahangaika kila kukicha, kipato chetu hakikidhi mahitaji. Siku yetu itafika, maana Mola wewe ndo mpaji. Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo.
Halo shoga yangu. Sawa, najua hilo. Lakini huwezi kunilaumu sana. Maana hizi pesa kuzifuatilia ni kazi sana, ni kazi ngumu sana. Inavyoonekana hizi pesa ni za kishirikina shoga yangu. Hivi hizi pesa kwa mume wako ni halali kweli? Maana sielewi, yaani tunafuatilia, yaani hatuelewi. Najaribu kufuatilia. Naona kama mauzauza tu. Mara tuzipate, mara zipotee, mara tupate mavitambaa. Eh? Afu nakuletea mrejesho, unaanza kunifokea kama mtoto. Sijapenda kwa hilo. Yaani sijapenda kabisa. Ndiyo. Ilikuwa ni swala la kuniuliza mimi tukae tunafanyaje kuhusu zile pesa. Maana nimekwambia kila tukifuatilia zile pesa, mara makaratasi, mara manguo, mara manini. Watu hatukae yani muda wote tunahangaika. Eh? Sawa. Nitakuunganisha na wale watu ambao mimi nilikuwa nafanya nao kazi. Kufanya nao mwenyewe maana mimi siwezi. Yaani hata huyo mume wako simuelewi kabisa. Mpaka mwenyewe namuogopa, yaani naogopa kufuatilia hizo pesa. La sivyo nikukabidhi mwenyewe.
Najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe. Mwenzako najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe. Nimeishiwa pawa, mwenzako nimepagawa, akili haziko sawa. Ningekuwa na mbawa, ningeyakwepa majanga haya, mwenzenu mimi siko sawa. Tabasamu lile ambalo lilikuwepo mwanzo, ona sasa limepotea. Mimi sina hamu, ni visa tuna vikwazo, penzi lipi litarejea? Niacheni, niacheni, niacheni. Hivi ni makosa yangu ama shetani? Ninaomba niacheni, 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 niache, niacheni, niache, niacheni, niache, sitaki ushauri wa mtu, mniache mwenyewe tu.
Gari la babangu hili. Hivi ndo kwa mfano Mwenyezi Mungu yani akafanya tu, yani akafanya mamangu akapata gari kama hili. Ah, kudadeki. Yaani halitokuwa hivi na vumbi. Cha kwanza nitakuwa naliosha kila siku. Alafu kulala tena ndani sijui kwenye kitanda hamna. Ah, lala zangu ndani ya gari. Sing'atwi na mbu, mbu anaingiaje kwenye gari sasa?
Una shida gani hapa? Nakuuliza, una shida gani hapa?
Baba, yaani afadhali hata nilivyoiona hapa gari yako, nikasema ngoja nikusubiri hapa hapa. Siwezi kuacha ukachomoka. Baba, nyumbani tuna shida sana. Mamangu amepigwa, yani mwili wote unamuuma. Alafu naye kaka amepigwa, yani hata kukuelezea naye nashindwa, yani mkono yani haufanyi kazi baba.
Huo wimbo wako ulioimba, msaada unaohitaji kwangu ni kukusaidia kuweka biti au kukupandisha stejini. Alafu mama yako ni mke wangu. Masuala ya mke wangu unayajuaje wewe bila mimi kuyajua?
Baba, usiseme hivyo, maana mimi ndo ninayekaa naye pale nyumbani. Najua amelalaje, ameamkaje. Kwa hiyo naomba nisaidie hata kiasi kidogo tu cha matibabu baba.
Wewe ndiye unaishi naye. Wewe ndiye unaishi naye, unalala naye. Kwa hiyo hata shughuli zake ungetakiwa uwe unazijua, sio kuniambia mimi. Ila
Nashukuru sana. Hii pesa ndio itamfanya mamangu apone. Leo leo anaenda hospitali.
sababu
Nampeleka mamangu hospitali.
unapiga mama. Nimeshakukanya kwamba masuala ya mke wangu wewe usifuatilie. Mmejitiwa nyie kwenda kukaa na mama yenu, mkanacha mimi kwamba sio mimi kukaa naye, hamtaki kukaa na mimi, si ndio? Hiyo hela.
Baba, mamangu ataponaje? Naomba nisaidie tu baba.
Sikiza. Naomba uondoke. Kengo, nakuomba uondoke.
Matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana, no likizo, Shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana. Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani. Mama Mpinga kwa sasa yupo matatani, akiandamwa amezidiwa na madeni. Tunahangaika kila kukicha, kipato chetu hakikidhi mahitaji. Siku yetu itafika, maana Mola wewe ndo mpaji. Tutapata na sisi riziki yetu, nami ni Mungu yupo, tutapata na sisi
Kiumbani. Kiumbani.
riziki yetu, na sisi tutapata.
Haya baba, safari za wapi saizi?
Samahani mama yangu, nilisahau kukuaga kutokana na ulichoniambia hapa jana. Mama, mimi nimekaa nimefikiria kuhusu hili swala la kumpa ujauzito Kesta. Kwa hiyo mimi nimeona bora nikaongea na Bikauye nijue wapi pa kuanzia.
Hilo sio wazo baya kijana wangu. Ni wazo zuri tu. Lakini hivi ulishia kuongea na Kesta chochote? Au alishakwambia wewe kwamba ana ujauzito wako?
Mama, sijawahi kuongea na Kesta kitu chochote na hajawahi kuniambia kuhusu swala la mimba. Na ndio maana hata wewe mwenyewe sijawahi kukuambia kitu chochote kuhusu hili swala la mimba na ukaona nakuficha.
Hapo hapo kijana wangu. Hivi inawezekana vipi muhusika mwenyewe hujaongea naye chochote ukaongea na bibi yake? Alafu isitoshe Kiumbani, wewe utajuaje mwanangu kama ule ujauzito kweli ni wa kwako? Na hata kama ungekuwa ni wa kwako, basi alipaswa kukuambia mapema. Hivyo basi, kwa ushauri wangu, yani ningeomba ni heri ungeanza na Kesta, na endapo atakapokiri kweli ni wa kwako, basi ili akupe mwongozo.
Hilo kama linaingia akilini. Mama, nashukuru sana kwa ushauri wako. Mama, kweli wanasemaga ukubwa ni dawa. Mamangu haujawahi kuniangusha kabisa. Hapa ni dawa kwenda kumtafuta Kesta nianze kuongea naye. Mengine ndo atafuata.
Si sawa mwanangu, kila la heri, ila tu itakavyokuwa vyovyote, naomba usisite kunijulisha baba.
Nashukuru sana mamangu. Mama, kweli ulisema upo bega kwa bega na mimi. Sawa, Mungu ni wewe.
Salimia.
Haya.
Haya. Vijana.
Matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana. No likizo, shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana. Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani. Mama Mpinga kwa sasa yupo
Nimekusikia wakati unamuita mdogo wako Kingo, lakini Kingo hayupo, ameenda kuokota makopo ili alete tujazilizie na haya akauze tupate hela ya kula.
Mama, kiukweli inauma sana. Leo hii mdogo wangu anaenda kupambana peke yake. Aliyakuwa niliahidi nitaipambania familia kwa nguvu zote. Leo hii nimeishia kuambulia maumivu tu. Kikweli mamangu inaniuma sana hii.
Pole mwanangu, najua unajisikia vibaya na unaumia kweli. Lakini mwanangu, unajua kile kinachotokea kinatokea kwa makusudi maalum na sio kwa bahati mbaya. Hata hivyo, mngekuwa mnanisikiliza mimi mama yenu. Laiti mngenisikiliza, haya yote yasingetokea.
Kikweli samahani sana mama yangu. Najua nimekukosea. Lakini nilikuwa na 3,000 pale ndani. Ngoja basi nikachukue ili tufanye mpango wa kula mama.
Haina shida mwanangu. Mungu akutangulie kwa kila kitu. Lakini nenda pale ninapolala pale, kafunue chini ya mto kuna shilingi 2,000, uongezee na hiyo 3,000 ili tuweze kupata chakula mpaka usiku. Pole. Halafu huo mkono usipende kuuning'iniza, utazidi kuumia. Sawa?
Sawa mama. Nimekuelewa.
Basi sawa.
Hivi yule jamaa ni babangu kweli yule? Cheki mbaya tena namuita jamaa. Hivi yaani 5,000 tu kaninyima kwa gari lote lile. Yaani kuna watu hawanaga hata huruma. Yaani anajua kabisa tabu ambazo tunazopitia ni 5,000 tu kaninyima. Haki ya Mungu. Afu tena nilitaka linigonge na gari lake pale. Yaani watu wengine hawana huruma. Yaani 5,000 kaninyima na tena nataka nigonge. Akili gani hizo? Mwisho wa siku hadi nitakufuru sasa. Yaani mamangu sasa namtibia na nini tena? Mamangu mimi anaumwa, siwezi hata kumsaidia, nafanyaje sasa? Yaani najuta hata nilimwambia kwa nini naenda kumtibia mama. Watu ningenyamaza lishanipa. Tu angenipa au ningekimbia tu pale. Maana nasemaga mdomo umemponza kichwa, ndo hayo yameshatokea sasa. Pia kuna watu hawana huruma hizi. Mamangu amefanya nini? Mwenyezi Mungu, mamangu akosea wapi?
Oh my dear, my baby, my choice, my love, my everything, my only one, my chanzo cha stress, my ofisi ya kujipiga kitanzi. Naongea hayo kwa sababu ni kitu cha ajabu sana, unaweza usiamini na wengi hawaamini kwamba mtu kama mimi namiliki mtu bora kama wewe. Na wengi wanaongelea hivyo kulingana na nini? Wanaangalia kitu umri, ila wanashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba sikatai mimi ni mzee ndio, lakini mzee usoni, kijana mfukoni. Hilo ndilo linaloniwezesha kumiliki watu kama nyinyi, sababu katika hii dunia vitu vyote vinazeeka isipokuwa vitu hivi. Cha kwanza tamaa, cha pili upendo, na lingine sikatai, uzee wangu huu unaweza ukakaribia kuwa ni gari bovu, lakini palipo gari bovu Na mazima yapo ambayo ni wewe. Kwa maana kwamba likishakuwa bovu zima hulikokota na lenyewe hupata safari.
Yaani unafurahisha sana.
Ndivyo.
Mume wangu, samahani kwa hiki ambacho nitakuuliza.
Uliza tu mke wangu, nakusikiliza.
Hivi ushawahi kwenda kwa mganga?
Kwa mganga?
Ndio.
Umefikiria nini mpaka ukaniuliza swali kama hilo?
Hamna, nauliza tu. Labda hizi mali zako utakuwa ushawahi kwenda kwa mganga.
Ni kweli nimesha kwenda kwa mganga. Vipi? Mbona umeshtuka?
Hamna.
Shoti ni kwamba kweli nilishakwenda, lakini ni kipindi kirefu sana. Ni miaka ile marehemu mama yangu alipokuwa anaumwa. Kuanzia siku hiyo sijawahi kwenda tena. Na kuhusu utajiri wangu ni wa halali kabisa, hauhusiani na mambo ya uganga.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Naomba tukapumzike kidogo, si unajua nimekumisi. Huu ni muda wa gari zima kukokota gari bovu.
Sawa. Kwa hiyo methali yangu imejenga ukweli, si ndio maana yake?
Ndio.
Kama mapenzi maua, Edeni kwako nimekaa salama, mahaba yako yataniua, yataniua. Nakupenda wewe, mwinginewe mi sina, mi sina. Kifaranga.
Habari.
Salama.
Loki. Abi yupo? Maana nampigia simu zangu alafu hapatikani.
Roki, huyu ni nani?
Shemeji, huyu ni rafiki yake kaka, anaitwa Tashi.
Rafiki? Ni rafiki gani unayemtakia mwenzio mabaya?
Mabaya? Mabaya kivipi yani? Alafu mbona sikuelewi? Kwani kuna nini?
Unajifanya uelewi sio? Wewe ni rafiki gani unayemtafutia wenzio wanawake? Hali ya kuwa unajua kabisa Abi ana mke.
Shemeji, mimi sipo kabisa huko. Alafu kitu chingine, mimi sio dalali wa mapenzi. Abi ni mtu mzima, anajua baya na zuri. Kwa hiyo ulielewe hilo.
Shemeji, lakini mbona huyu ni mtu mzuri kabisa?
Roki, we huelewi chochote kile. Bado we ni kijana mdogo, ukikua utayakuta. Kijana, naomba unyanyuke na utoke nyumbani kwangu. Unashangaa shangaa nini? Nimekwambia toka nyumbani kwangu sasa hivi.
Nani tena huyo? Karibu.
Bibi, shikamoo.
Hivi maishani mwako mote tangu umezaliwa na umeanza kupata akili umeambiwa heshima shikamo, si ndio? Haya, kilichokuleta umefuata nini hapa?
Samahani bibi, mimi sijaja kwa shari, ila shida yangu mimi nilikuwa na shida na kesi tatu basi.
Hivi wewe una akili timamu wewe? Nakuuliza wewe mwenye macho kaa vivinyira, una akili timamu wewe? Yaani umekuja hapa na mashavu yako. Kesta nani yako kwako? Una udugu naye? Mmezaliwa naye? Una ujamaa naye? Una ukaribu naye upi? Hivyo una akili timamu wewe? Yote uliyoyafanya huyafikirii, huwazi. Mimi nimejua umekuja hapo, umekuja labda na neno la maana, kumbe umekuja na upuuzi wako ule ule. Mama yako, dada yako huyu. Mjinga na nusu we. Subiri nikakuitie. Kaa hapo hapo. Tulia kama moja baba. Tunamtaka Kesto eh? Kesto light eh? Ngoja nakuletea Kesto safari. Nakuletea eh? Usijali, wewe si mjukuu wangu, wewe si babu yangu. Tulia. Haya, Kesto wako ya. We mjinga nini wewe? Mbona wewe piskali ukomi kwangu? Mwangalie kwanza na kibichwa ndilu chake kile. Hivi kwani unapenda kunifatafata? Kila siku unanipanua domo langu linakuwa kai cha ijaba. Kwa nini wewe mtoto unataka kunieleleza? Nikomae siku kama nimekuzaa mimi. Mwanamke ndo huyu tu. Hujaona wanawake wengine huko? Nenda karibu ukoo mwingine, kwangu sitaki. Pumbavu na nusu we. Mabega juu utafikiri umegenga za kuanikia nguo. Shetani bilisi we. Kwenda huko. Mtoto vipi? Hauna malazi unataka kumpa mjukuu wangu? Kafia mbele. Mgonjwa na nusu. Na wale wako ni kuona umekuja kugonga tena huu mlango. Na kukata. Kama hujakatika nitakukata. Sura kafu udume. Toka hapa. Shetani, agana na nyonga, miguu yako ipate kwenda. Hai, kwenda. Bwana kwenda, usirudi nyuma tena. Ibilisi we. Puh.
Najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe. Mwenzako najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe. Nimeishiwa pawa, mwenzako nimepagawa, akili haziko sawa. Ningekuwa na mbawa, ningeyakwepa majanga haya, mwenzenu mimi siko sawa. Tabasamu lile ambalo lilikuwepo mwanzo, ona sasa limepotea. Limepotea. Mimi sina hamu, ni visa tuna vikwazo, penzi lipi litarejea? Litarejea. Niacheni, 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 niache. Hivi ni makosa yangu ama shetani? Ninaomba niacheni, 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 niache, niache, niache.
Brother. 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 Mami sikutaka kuua brother, amka. Brother. Nikikuta mimi nitasema nini brother?
Brother. Oh, brother. Brother. Brother.